Welcome back to Impact Nation, where we bring you the best of Impact Chat.
Yes.
Mambo yanakuja mengi sana from A-Town. Kama kawaida unakuwa na mimi Neema Meena aka Mrs. Lema.
Masai Blonde kwenye microphone.
Akrr.
Yes.
Tunakuletea kwenu celebrity lifestyle, fashion.
Community.
Yes, anything and interesting.
Gossip kidogo kwa mbali.
Tunakuletea gossip, tea, tea. Speaking of tea, cheers.
Yes. Cheers, baby.
Good to see you.
Good to see you too.
Right? Cheers to you. Unaituangalia sasa hivi hapo. Tunaomba kama unatuangalia tu hivi hivi, please comment and share. We'll appreciate.
Subscribe to our channel.
Yes.
Alafu tuambie basi tuongelee nini, nini kimekugusa.
Katika tulichoongelea nini umependa? Today we are coming to you with limit.
Jibambe.
People are putting limit, time limit on their life.
On their lives, on everything at this point.
Yeah. Yeah. Lakini time limit mimi ninavyojua inaweza tukaongelea mambo ya zamani na pia tukaongelea mambo ya sasa hivi as social media inakupa time limit fulani, kwa sababu nikupe mfano.
Yes. Yeah.
Unaona mwenzako mmesoma wote primary, mmesoma wote sekondari, chuo, mmemaliza chuo, mmestruggle, kapata kazi, wewe umepata kazi, afu ghafla mwenzako yuko na karange fulani hivi, wewe bado unapanda daladala.
Mm-hmm. Huko kwenye nduthi.
Ehe, kwenye nduthi. Unashangaa mwenzangu vipi kafanyaje, mbona vile kama yeye mambo ya muendea mimi hayaniendei.
Hivyo. Yeah.
So watu tunajiwekea time limit kutokana na society kwamba nina miaka 25, Mungu wangu sijaolewa, nafanyaje?
Yeah.
Au da, na miaka 35 sina mtoto, inakuwaje?
Sina mtoto. Sijatoka kwetu labda. Kitu kama hicho.
Yes, yes. So time limit kwenye mambo ya maisha, kwa nini do you think tunajiwekea time limit? Ama like do you think ni society ilivyotulea kwamba kuna vitu fulani lazima ufanye kwa muda fulani ama ni nini?
Mm-hmm.
What do you think, Nana?
Kwanza society imetulea hivyo. Alafu pia social media.
Ai, social media sasa hivi inatuchosha jamani.
Hivyo. Yaani unaona watu wamepost lights, camera, actions, unachanganyikiwa. Kuna msemo unakuambia rafiki zako wasikusahaulishe ulikotoka, wasikusahaulishe kwenu.
Naupenda kweli huo msemo, ni kweli.
Si ndio?
Yeah.
Inawezekana basi kama hivyo wewe ulivyotoa mfano kwamba unaweza ukamwona labda rafiki yako mmesoma wote, mmefanya nini, ye katoboa. Wewe huwezi kujua ile tarehe yake imefika, alikuwa ameandikiwa itakuwa hivyo pamoja na juhudi na nini na chance au ana mwenzako mkute baba yake ndo sasa
Or she's coming from money. Papa New York, Mama Washington nazitaga hizo.
Papa Washington, my daddy got this y'all.
You know?
Hivyo.
So hizo unakuta mwenzako unaona maisha yake yako hivi, unaona kwamba oh my God, yuko kwenye the right timeline.
Hivyo.
Kwamba baba yeye sasa hivi ameshaoa na watoto, ana familia, mimi nafanya nini?
Yeah. Kumbe mwenzako ana backup, ana urithi.
Yes.
Hivyo.
Yes.
Unajisahau kwamba wewe ni kama mimi kijenge juu mavumbini kime flow.
Yeah.
Sasa exactly, jipe wakati.
Huwezi kuwa na time limit, nenda na wakati wako.
Mtu mpe nini?
Mpe muda, yes.
Muda. Muda.
Ingawa watu wanakuambia time is money, ndio, lakini mimi naamini pia kuna ile God's timing.
Yeah. Exactly. As long as you are consistent, unajua unachokifanya na unatia bidii, siku yako inakuja mbona.
Lakini pia society tunazotoka za Kiafrika especially, mwenzio kaolewa, wewe unasubiri nini?
Yeah. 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 Mm-hmm.
Wa mama.
Mpaka leo uko nyumbani, yaani ukikosea kidogo tu, hey, endelea kula ugali wangu.
Ehe.
Umejikuta umejiachia sana. Angalia wenzako kina fulani na fulani wameshaolewa huko, sio na kina nani. Hivyo kwa hiyo unajikuta mtu inakupelekea saa nyingine unafanya vitu ambavyo hata hujategemea kuvifanya au havistahili kufanywa, ili tu basi umuimpress labda mzazi au huyo role model unayemuita role model ambaye ndo huko alikopigia picha akakuazima.
Kwa sababu ya hizo.
Umeelewa?
Yes, mambo ni mengi mno.
Mambo ni mengi.
Lakini kwa wazazi tukumbuke hilo kwamba kama sisi tumekuwa kwenye ile maisha, mwenzio kaolewa, wewe unasubiri nini?
Mm-hmm. Yeah.
Sisi sasa hivi si ndo wazazi, Nana?
Yes.
Sisi wote we are parents, right? We should remember stage ambazo sisi tumepitia, pressure ambazo tumepitia kwa wazazi wetu.
Yeah. Yeah. Ndio.
Oh, your cousin sasa hivi anafanya kazi sehemu fulani, wewe bado tu uko hapa unatembea na bahasha.
Hivyo. Hivyo.
Unajua hizo.
Hivyo.
Tukumbuke kwamba kila mtu ana karama yake at their right time. So kwenye familia, let's not try to pressure our kids.
Yes. Yeah, na pia tukumbuke kuwaambia kwamba as long as kama hivyo you are consistent, unafanya kazi yako vizuri, chukua muda, jitahidi, give it your best.
Jitahidi.
God is gonna do the rest.
Yeah.
Si ndio?
Unaona potential ya mtu, unamsupport.
Hivyo alafu yeah.
Huwezi ukajua unamsupport kwa muda gani ama vipi.
Yeah.
Potential. Kama unaona potential, just support, support, support.
Keep doing that, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Afu pia saa nyingine we don't know what people are battling. So it's really good to keep encouraging, to keep lifting up. Kwa sababu hivyo unaweza saa nyingine ndio hivyo ukamnini mtu, kumbe mtu ana mambo yake, kichwa chake kiko hivyo.
True.
Tuendelee tu kupeana moyo, tushikane tu mikono, mbona tunafika.
Tusiweke limit kwenye time ya, especially when it comes to life.
Yes, kwenye maisha hivi.
Yeah. Kwa sababu mtu mwingine anaona, Mungu wangu, na miaka 35 sina mtoto, nitafanyaje?
Yeah. Mafanikio.
Unaambia kwa nini sasa una mtoto? Si unani uzae?
Sijaolewa.
Baba mwenyewe yuko wapi?
Baba mwenyewe yuko hapa kuzaa naye.
I'm like, sasa kama unataka mtoto, baba, does it matter?
Mimi mwenyewe nishaulizwa.
Does it matter baba? Kwa sababu kuna baba mwingine unaweza kuzaa naye kama hayupo.
Who is hivyo?
So kama unajiona una miaka 35, uko tayari, una uwezo, uko kwako, una kazi yako nzuri na nini, unatafuta mtoto, get a friend, get a sperm donor or something like that.
Yeah. Yeah. Yeah.
Don't put yourself a limit kwamba mimi na miaka 35 sijaolewa, nikizaa nitaonekanaje?
Sijaolewa hivyo.
You can take care of your kid, go for it.
Alafu sasa pia sisi wanawake inakuja hivyo mara nyingine kwa sababu gani? Mama anakuambia, "Hey, umeona huku mimi nimeolewa huku nimekuja kuteseka, na wewe nenda katafuta wa kukugaragaza zaidi."
Your mom's journey is not your journey.
Is not yours.
Yes. Hata kama yeye ndo amekuleta dunia hii, yeye ndo amekulea.
Hivyo wamama jamani, pia hivyo pia alafu tusiwa crush sana watoto kihivo.
Kila mtu ana mistakes zake. Learn from your mom's mistakes. Yeah. Lakini ndo hivyo nasema Kiafrika.
We tend to do that Kiafrika
Mi naonaga vitu vingine ni universal. Kama hayo mambo mwenzio umeolewa utaolewa lini?
hivyo.
Eh, that's universal. I have my white friends who are the same, going through the same thing kwamba yeah, my mom every time they get a chance wanauliza.
Hata hiyo kwamba unaenda hivyo, hata huyu, yeah, hata huyo mzungu mwenyewe kuna muda atamwambia mtoto wake, na wewe umekuja kupambana huku na jobless, si na hivyo.
When? Kabisa.
Ni universal.
Mwingine alimwambiaje mtoto wake? Basi kama uolewi zaa basi. Hata nisife sijaitwa bibi.
Sijaona mjukuu wangu
Mama, nani kakwambia mimi nataka kuzaa? Kama dream zako hazitaki kuwa na mtoto duniani.
hivyo. Na ndio hivyo, kuna mzazi mwingine, wewe kitu kilichokushinda unataka huyu mtoto wako ndo akukamilishie. Calm down, jikubali hivyo, umeelewa?
True, true, true. Ehe, true.
So I'm like, yeah, I can have, labda nimwambie Magnolia, okay, labda nina dream ya kuwa sijui mwanamuziki mkubwa hivyo nini, na kazi ya kumwambia mtoto, nakwambia hivyo utaenda kusomea huo udaktari, utake usitake, utaenda kusomea hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Sasa unakuta mtoto ana passion yake nyingine hivyo na hivyo. Endelea na huo usanii, utakula hiyo nyimbo. Why you hivyo
They kill the dream. Alafu wanasahau kwamba you are looking for your own path na vitu kama hivyo. Kuweka time limit.
hivyo. Mara nyingi sana tunamsemaga Dangote na mama yake. So Dangote yule wa Nigeria, Dangote huyu Chibu. Mwacheni tu mama yake ale hela. Kipindi anaimba Mbagala, mama yake si alikuwa naye? Acha hata hii my number one, mama yake ale hiyo hela. Oho.
Oshe. Si ndio? It's true, lakini tusiwekeane limit kwenye kitu kingine. Especially wanawake. Tuna ile timeline kwamba nikishafika miaka fulani. I was one of those people nilikuwa najiambia sitazaa baada ya miaka 35. Nana. Let me have a dream.
I'm gonna have that too, kwa sababu mimi mwenyewe kuna limits nilijiwekea na hapa ilipofika nimerudisha vyombo nyumbani.
Right?
Ui.
Yani nilijikuta kwamba yani una plan vitu fulani, ndio ile msemo unasema wewe una plan na Mungu naye ana plan zake. So you should learn to accept vitu ambavyo hauna control navyo.
Control navyo.
Kuna vitu you don't have a control over at all. Sawa, mimi nilijiambia Neema sitakaa nizae baada ya miaka 35 kwa sababu na expect baada, in my mind vitu ninavyosoma kwamba baada ya miaka 35 mimi ni dada mzee sana.
Yeah.
Where I'm almost 40. Yani ndo kwanza I still feel 25 and then narudi nyuma najiangalia nilivyokuwa na miaka 35, I was worried.
She's brand new. Mtoto mdogo sana.
Okay, now you're getting 35.
Hivyo.
This is it. You're not gonna have another, like usizae tena.
Hivyo utaweza si kusafiri na nini hivyo.
He. Ehe. Kwanza nimeolewa na miaka 32. Kizamani zamani we ni koko. Yaani unaonekana, unajua picha linaanza nimeolewa na miaka 32.
Picha linaanza.
Ndani ya hiyo miaka 3 nilitaka nizae watoto pu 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 pu.
Skiri pop.
Unajua? So kuna vitu vingine mimi nilipanga na Mungu naye akapanga vyake. But it happened. At least nilipanga maisha ambayo ninaishi. You understand?
Exactly.
Kwamba I want to have a family.
I wanna settle down.
Yes, like I like that I like the life nilokulia kwamba kuna familia, baba, mama, watoto, nini, you have a family. I wanted that.
Hivyo. Yeah.
But sikujua at age gani. Ungeniuliza at 22 ningekwambia, oh, nilikuwa nataka niolewe at 25. So at 35 na watoto wangu watatu nimemaliza.
Hivyo. Na biashara zangu, I can travel the world with my husband and do all that.
Where? Kuna mambo ya career yanakuja. I had a baby at 22, so I had to know how to pay bills. Pay, unajua eh?
Exactly.
So vitu vikaanza kuwa hivyo.
Yeah, you needed to like figure shit out. Because also kipindi hicho you already grown enough to have a baby, right? So you gotta be able to take care of this baby.
Yes. Yes. So Plans zikaanza kuharibikia hapo kwamba okay, now I have to take care of my baby, I have to make sure I have my life online.
Yeah. Exactly. Alafu pia huyu mzee na yeye mwenyewe nisimdisappoint, asije akaona huyu nimemlea amekuja kunizingua, umeelewa hivyo.
And yes. Ehe. Inakuja kitu kingine kwamba aya, now I have my life, I'm a single mom, I got my shit together, I have a daughter.
You got your shit together.
Who's the husband for me to have another kid? Kwamba now I'm a single mom. I'm not gonna have another kid being a single mom of two.
Yeah, until, yeah, that's for sure.
No. So until I'm getting married, I'm never gonna have a kid. So that's when you're like, okay, God, I'm here waiting to bring me that man.
I
You're on that position now.
have dress. I have wedding gown. It's only man that is missing.
Yes. So you waited, wewe unafikiria kwamba maybe by 25 nitakuwa nimeolewa.
Yep.
Unaolewa 32 or 35.
Yep.
Tayari unafikiria, oh my God, nimechelewa. I gotta have babies now. You have babies, you're 40. Oh my God, my career, nimechelewa.
Yaani hapo umenigusa kwa sababu mi nilikuwa nasema nitakuja kuolewa na mzungu mwenye hela ya hatari.
No. Kama zote
Hiyo mansion nitakayokaa hadi miaka 30 mimi hainikuti.
watanijua wajui.
I done turned 30 and I'm still at home with a whole kid.
And you're a single mom. Yeah.
Single mama with a whole fucking kid.
But now your mindset have changed after becoming a mom.
Oi,
Yani it changed totally.
jamani, hata huyo baba nitakayempata si nitashukuru.
But for the good. But for the good.
For the good though, cause I still have my shit together. My baby is good.
So you gotta come with your shit together.
I got, yeah. Yani huko uliko utakako kuja kunitafuta, njoo umejipanga bro.
Huwezi ukaja you're trying to figure it out. Si ndio? Yes.
Oh.
Lakini at that time at 20, before the baby, I'll be like, oh my God, if I meet someone right now, we can grow together.
Yeah.
I was so naive.
Tutapambana, tutatafuta biashara zetu, tutafanya,
Ehe. Tutafanya kazi, baadaye tutakuja kuinvest kwenye biashara zetu na nini.
tuta travel the world.
Yes. Kwa hiyo leo we dada umekaa hapo una miaka 35, huna mtoto, huna mume, haujachelewa.
Where hujachelewa chochote.
You better meet someone uwe nawe happy kuliko usettle for someone ambaye utalia for the rest of your life.
Yes. Yes.
Yeah.
Yes. Don't settle for less.
Yeah.
You are too worthy of this shit. Sio mdada tu, hata mkaka wote.
Kabisa. Yeah. Hata mkaka.
Don't settle for less.
Wakaka wanakuwaga hawana namba sana. Yaani unaweza mkuta mkaka, let's say Jay-Z and Beyonce.
Yeah.
They have a difference of 12 years. Napenda kuchukua wao kama mfano kwa sababu ndo dunia nzima tunawajua. Wana difference ya miaka 12. Sasa hivi Beyonce ana turn miaka 40, ina maana Jay-Z ana miaka 52.
Yep.
Da hapa au hapa Bongo ukiolewa na mtu amekuzidi miaka 5, mzee.
Yaani nakwambiaje?
Au hata wewe umemzidi miaka 5, unambemenda.
Ile mbona namba bu?
Sasa ehe.
Unambemenda. Acha mtu ale kitu roho inataka bubu.
So unaweza ukawa na miaka yako 35, kuna bachelor fulani mahali kakerwa na mdada fulani mahali anataka peace of mind, mnakutana at 40.
Hey. Uko
It's also a perfect time. It's a perfect guy ambaye ameshafanya practice zake zote huko, amechoka.
amechoka, amemaliza, ameshindi, hivyo anataka kutulia zake.
And God's timing, unashangaa tu unakutana na mtu kama huyo.
Umeelewa?
Yeah. So
Alafu the less you search, the more will come to you.
Exactly.
Yes.
The energy, ndio ile mambo tulikuwa tunaongelea, mambo ya energy.
Hivyo
Siku moja itabidi tuje hapa na Kigodani.
wusa za kutosha. Exactly. Hiyo tunafanyia Kigodani.
Tuna promise tutakuja Kigodani. Yes. Kwamba lazima tuje kuwafundisha kuhusu energy and what you attract.
Yes, we gonna do that. How to protect your energy, how to attract mtu ambaye ni sahihi kwa ajili yako na vitu kama hivyo, kwa sababu pia kwa maneno na kwa mawazo ni rahisi sana, lakini it runs deeper than that.
Yeah. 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 Yeah.
It runs very much deeper.
Very deeper.
Yeah.
Kwa kila mtu anayekusurround.
Yeah.
Anyway, next to unakuta mfano mwingine wa dada. Dada ana miaka yake 35, ana kwake gari, yani ana kila kitu kwa sababu ameanza kufanya kazi labda tangu na miaka 25 from graduate, right?
Full set. Hivyo, yeah.
Umejikusanya na maisha yako, huna mume, una hela yako, unataka mtoto na unaweza kumlea. Don't listen to the society. Society, kuna hizi society norms ambazo ndo siku nyingine we have to come talk about it.
Most definitely.
Zinatu block from our life to be better.
Zinatufunga. Yeah.
Unajua society norm kwamba inasema mwanamke lazima awe ameolewa ili kuheshimika.
Yeah. Ili kuheshimika. Au utakuwaje na watoto alafu hauko kwako au hauko kwa mume wako.
Bila lakini kuna watu ambao wako kwenye maisha ya sasa hivi, kazaa na mtu ambaye amemuoa, hamsaidii hata mia.
Yep. Mbona kipande
Mwanamke anapambana kila kitu mwenyewe. Kwa nini usiamue hayo maisha ukiwa mwenyewe? Inawezekana kwamba okay, nipate sperm donor, kama ataamua kuwa kwenye maisha ya mtoto wake poa, kama hataamua kuwa kwenye maisha ya mtoto wake, I just need me and kid. Have a kid. Acha kusikiliza society norm.
hivyo
Nyingine kwamba lazima mtoto wa kike miaka 25 mpaka umri fulani uwe umeolewa. Who say who? Leo una miaka yako 55, umekutana.
utakuwa umeshapanga kwako au hivyo na
It don't matter. Una miaka yako 55 au 45, let's say. Umekutana na mtu huko, mmependana. Maybe alikuwa ameolewa au maybe alikuwa ameoa au hajaoa au nini. Lakini ndio mmependana, mmeamua kuoana. Mtu mwingine anasema eti you are very old, you can't wear a white dress.
Mmeamua mkubaliane.
Where?
Na kueleza hivi, matarumbeta itapigwa saa 7 mchana Impala.
Put on that white dress. Kama una miaka 18 and a virgin, okay?
Oi, kwani si watajua? Ha.
Yes, kwa sababu kuna hizi society norm kwamba age fulani usivae white dress, oh, don't have a big wedding, have everything.
Umeshazeeka wewe. Au ulishaolewaga labda sorry for this, unakuta labda mtu mlishaolewa mara ya kwanza, labda mtu kafariki ama hivyo mmeshindwana.
Yeah, ulishaolewa mara ya kwanza, mara ya pili usivae. Oh.
Na kueleza hivi nitaolewa mara sita na hiyo gauni nitavaa na hutaniambia kitu wowote.
They are pissing me off. Si ndio?
I know, right?
It's true.
Stay at my business.
So society norms na time limit kwenye maisha yetu tusikubaliane nazo, especially kwa wanawake ambao tunawekewa muda fulani lazima uwe umeolewa, muda fulani uwe una mtoto, sijui nini.
Mama, time limit. Tusipende kujilimit. Hivo, hivo.
No, how about muda fulani wewe ndo you are the rich husband. Unajuaga ule msemo?
Exactly. Yes.
Cher aliambiwa na mama yake, "Why don't you go out and look for a rich husband?" Akamwambia mama yake, "Mom, I'm the rich husband."
I am a rich man. Yes. I'm the rich man.
So wadada tunaweza tusijiwekee time limit, and that goes kwa wakaka pia.
Hivi.
Mi na miaka 35 sasa hivi natafuta mke, utakuwa desperate, utakutana na kitu we.
Utakuja kukwarua kwaru ambalo litakukwarua roho.
So usiwe desperate to find the true love.
Oh.
Peace of mind haina time limit, si ndio?
Exactly. Haina time limit.
Haina, na I go out of fashion.
Haiendi out of fashion. Alafu pia tukumbuke pia wazazi. Tuwakumbushe pia watoto wetu. You don't need to hurry this. As long as you do your job, do the right thing, kita flow.
Do the right thing. Kuna mahali nimesoma juzi, shout outs to Roma, aliandika, alikuwa anapiga mahesabu kwamba mtoto wake mpaka akianza kutafuta hela yeye atakuwa na miaka 60 and kwamba atakuwa hajaenjoy hela ya mtoto wake.
Cheers to this. Yeah.
Mi nikasema the good thing, yani the goal is to stay healthy. Ndio maana tunajaribu kuambia watu stay healthy so uwe timeless. Kuka zapo umetoka kuniambia unashangaa Kikwete ana miaka 71, right? Yet kuna watu mase daddy can get it, but hey, that's on another story.
Jinsi alivyo bado ni mhandi. Si ndio? He can get it though.
Yes, at 71, kwa sababu,
Ila Roma anashindwa kujua yeye au mahesabu yeye mpaka amekuwa famous na kuweza kumlea huyo mtoto wa kusoma alivyoandika kuhusu mtoto wake.
si ndio?
Kwa hiyo mtoto wake anaweza akamake it hata na miaka 15 kabla.
Umeelewa?
You right? Kwa sababu wako kwenye dunia tofauti kabisa.
Hivyo, hivyo.
Cha muhimu sisi wazazi, jiweke healthy. Ukikuwa healthy, ina maana una miaka yako 60 bado unajiweza, una nguvu. Mtoto wako akianza kupata hiyo hela, sio ya kukulipia hospitali, hiyo ya kukulipia vacation.
Atakwambia oya, na kupeleka Bahamas this Christmas with the kids.
Here's your ticket, go to Maldives. Sio jamani, tuchangeni baba aende India.
Hivyo. Aende India au baba ameshindwa kutoka Seliani kimebuma.
Eat your vegetable and run
Okay honey, get on that treadmill.
so that you stay healthy. Yes. Kwa hiyo tusijiwekee time limit.
Yes, keep.
Ndo kama hizo time limit watu wanakuwa wanajiwekea kwamba muda fulani lazima uwe hivi, muda fulani lazima uwe hivi.
Yep. Uwe umefanya hivi.
No, dunia tunayokuwa sasa hivi time limit isijiwekee. And social media. Let's go to that.
Jamani.
Social media will make you feel like wewe umekaa, wenzio they are running.
Utajiona wewe ni kapuku, utajiona wewe hufai, you are worthless.
Yeah.
Social media.
Utajiona umekaa, wenzio wanakimbia. Jamani, mimi sijawahi kwenda hata hapo Kilimanjaro kwenye mbuga za wanyama. Wenzangu wanaenda Maldives. Mi nitafika wapi?
Washapelekwa madubai, washapelekwa mawapi.
Eh?
Watu baba wamepiga simu nani selfie kwenye setup ya jet, sio jet kweli ni setup. Sasa wewe nenda kakwaruliwe ukazoe na mabalaa.
Au mwenzio kauza figo moja.
Ujui mwenzako anachechemelea figo moja hapo alipo.
Ehe. Unataka na wewe kwenda kuuza figo moja uende Maldives.
Oh.
So tusiige especially time limits za Instagram, kwamba
Yes. Instagram, Facebook, Twitter, all that.
ndo ile Christmas mtu yuko na familia yake, matching pajamas, you look like me when?
Social. Jamani, niko hapa kijenge mavumbini.
No, it's not that a big deal. It's not such a big deal.
Mwenzangu ukute huko ameshatenguliwa na kutenguliwa, ni hiyo pajama tu imebidi apozi nayo hivi.
Na kwanza mpaka hiyo picha imetokea hivyo, wamenuniana huko basi tu kwa sababu watanionaje, watanionaje.
Ni vile tu kwamba watanijuaje. Oh.
Hilo ndo neno kubwa linatuponza wengi, watanionaje.
Yes.
So jamani, time limit kwenye maisha, say no. Time limit kwenye dreams, especially dreams. Kama siku hizi watu wanasema, afu I like hii nani conversation imeanza kwamba zamani ilikuwa you have to be on your 20s, early 15s. Kina Beyonce wametoka na miaka 15.
Yeah.
Kwamba ukishafika miaka 25 wewe ni mzee kwenye industry.
Usha ehe.
Jamani, wengine ndo tumeanza.
Ndio kwanza tunaingia afu tunapiga kuua.
Yaani ndo tumefika.
Ha, tunapiga kuua.
Okay? We are here to stay. And hatusubiri sijui miaka 25, wakati miaka 25 tulikuwa tunajenga familia. We are back na tunaishi the dream. We have to cheers to that.
Yes.
Hamnaga time limit kwenye dream. Hata ukiwa na miaka 50 ulijaribugi siku moja unataka kuwa chef, fanya kazi, kusanya hela yako.
Yaani unaweza kuanza leo. You can start today. Today is another day you can start.
Kabisa.
Yes. You got this. Trust and believe.
So let's not put each other on a time limit on anything. Dreams, family, success.
Anything. Maisha hivyo.
Kila mtu ana karama yake.
Chochote.
There is enough sun for everybody.
Yes, we can all shine.
Kabisa.
Kila mtu ana wakati wake. Siku yako itafika, afu ikifika, utajua imefika. Just listen to your gut.
Utashangaa. Na utajua kwa nini ile siku ni hiyo. Kwa nini ulikuwa unasubirishwa.
Aha, you will know why you waited.
Unajua? Yes, ma'am.
Tunarudi Kigodani. Hii mada ya Kigodani
Kigodani lazima turudi mara nyingi nyingi, kwa sababu Kigodani lazima tuongelee mambo ya energy, tuongelee self awareness, lazima tuongelee skin beauty, natural remedies, kwa sababu Afrika tuna vitu vingi sana.
tutaenda muda mrefu. Self awareness, skin care, beauty, hivyo mambo.
Tuache kupaka Carolite.
Jamani, Carolite naomba muipumzishe maana mtakuja kulipua jengo.
Watalipua jengo. Kaboom! Si ndio?
Skiripap watalipua jengo.
Yeah. Yani, kwanza speaking of that, let's go to celebrity sasa.
Basi.
I hope mmejifunza one thing or two. Stay with us. Now we are going to some TTT, honey.
Yes, subscribe to this channel though.
Yes.
Impact Chat, Impact Nation. Hapo YouTube tunapatikana, tuambie unataka kusikia nini.
A-Town, baby.
Ara Sugar 20.
I say, mambo ya surgery imekuwa kama tunaenda kununua simu. Jamani, mi naenda Uturuki kutengeneza hiki, naenda Uturuki kutengeneza hiki.
Mbona nikajinunulie tako?
Hivi heti shogangu, labda you should.
Au ngoja.
Lakini mi
Sasa ninawakomesha.
nimeangalia research baada ya kuona hivi vitu vyote. I had to research kwa sababu nilikuwa najua nitaongelea. Nime research, wanasema ile mtu unatolewa fat kama mi hapa, yani sijui wangezitoa huku tumboni,
Kama Don Masha katolewa nyonyo ikaekwa.
nyonyo ilikuwa
Don Masha yeye kapata sponsorship mbona?
Nimeona kaenda yuko Dubai, kuna watu wakasema yuko vibaya, akapiga picha, jamani niko vizuri hivi.
Niombeeni, nahitaji dua zenu.
Jamani wa Tanzania tukoje? Eti niko poa jamani, nakuja naenda Dubai mara moja, sijui nini. Anyway, speaking of that, sasa ile procedure ile ni kwamba wanatoa fat somewhere, alafu wanakuwekea unapoitaka.
Yeah. Yeah. Wanakuwekea
Now, where it go bad, inapoenda vibaya ni wapi? Ile fat wanapoiweka, wanaweka under the tissues, sijui over the muscle, something like that. Kwa hiyo wakikosea kuchoma ile sindano ikaingia sehemu nyingine, that's when you die. That's when you die.
Death.
Gone. So imagine hii procedure yote is a syringe away, yani akikosea
Why? You done.
after some time, kwa sababu hiyo itakuwa imeingia kwenye nani, kwenye mishipa ya damu, alafu ikiingia na damu yako ikifika sijui kwenye moyo sijui nini, you are gone. So ni kitu ambacho unachomwa na sindano, doctor asipokuwa very careful, it's just a matter of inch, hata inch ni kubwa, maybe a millimeter kuingia kwenye sehemu nyingine ambayo haitakiwi. That's when the expensive doctors come in.
Yes, this is where Dr. Botches and them.
Wana explain and all that.
Yeah.
So unakuta mtu kaekewa, mwingine anapona, unakuta mwingine anakufa.
Kimeumana.
Kwa uele, huyu mbona kapona, huyu nini? It's just a millimeter, yani ni ngozi.
Kumbe ni hiyo.
Huko ndani kuna tissues, ni layers kama ngozi. So anachoma hapa, haitakiwi kuingia hapa juu. Ikiingia hapa juu you are done.
Kiki.
Sasa hebu niambie vitu vyote hivi for trending, Nana. Trend.
Ili tu uonekane na wewe ujinice.
Hii trend kuna siku itaisha. But mimi nasemaga the palam that trend will never go away.
It's gonna end. Hourglass will never go away.
Kwa sababu it's always been there.
It's always hivyo miaka yote, sijui mimi nilikwama wapi lakini nitaenda tu kujinunulia.
African women has always been like that and men has always been like, ooh. Yeah. Hujakwama mahali. It's coming. You utaniambia, Nana, you're still young. It's coming. Itafika, cheers to that.
Cheers to that.
It will come.
Tumesikia nimeambiwa nitafuta room Naomi.
Yes, alafu tutakutrain kama Willow. Willow alitrain akapata some Willow Smith. Anyway, back to mambo ya surgery na celebrity kwamba wanataka kujitengeneza nini nini.
Inabidi. Yeah.
Nimeona Muna amefanya na mdomo. Akasema jamani nimefanya na mdomo.
Dimples amesema anazo 26.
Dimples.
Anataka.
Lakini yule dada mdomo, she had good lips.
Anataka kuwa kama Michael Jackson. She was really dope.
She had really, yeah.
Na nyusi kasha microblade ndo akapiga na dimples ndo na hiyo ya mdomo unaniambia. Amesema ataendelea, anataka Michael Jackson ndugu yako karibu sana.
Nice.
Ewi.
Lakini yule alienda kufanya boob reduction, hem nikumbushe jina lake, anaitwa nani?
Masha.
Yes.
Masha Love.
Kaenda kufanya boob reduction, sijaona kama amepungua. Boob reduction kusema kweli sometimes it's necessary kwa sababu mtu ukiwa na kifua kikubwa sometimes it's so uncomfortable.
Kwani exactly. Alisema amesemwa sana kuhusu boobs and then she decided.
Unajua eh? But she became famous because of those boobs.
That's what I said. You went and took that shit down?
Mimi I saw the video that I saw for that girl.
How? She looked really sexy.
She got my attention.
Yeah.
She was dancing like this with a t-shirt. And I'm like, who is this?
Anazirushaga, anataka hadi kujinyonga nazo hizo nyonyo zake jamani.
She's so confident. That's what I thought.
Ana confidence ya hatari. Video zote karibu za singeli wanamtumia Don Masha.
Imeenda wapi sasa? She was beautiful. And she got a popping skin.
She still is. Ana popping skin, anakulaga matisheti yake na maraba yake, yani anaitia kule mbali sana.
Yes. So she became famous for those big boobs.
Kwa ajili
Kwani kaenda kuzitoa?
social who?
Media, social media, you.
Community. Au wenzake aliokuwa nao huko kwenye industry wamwambia this is wrong and trust and believe. Muda mwingi mtu anayekwambia hivyo, wenda kapunguze, yeye anaenda kuongeza.
They care. Right?
Hivi ninavyokueleza.
Mashosti sometimes tunakostiana lakini ndugu yangu.
Sasa unataka tuingie kwingine.
Cheers. Tusiingie mbali sana.
Unataka tuingie kwingine.
Did you?
Niwaambie kitu mashosti. Sema ifike pahala tuheshimiane kwa sababu huku tunakoenda, mbona tunafika wote, mnataka mruke ngazi sita?
Mbona wote tunafika aisee?
Mbona tunafika jua linatutosha, tuna shine wote. Sasa mnataka kuzingua wapi?
Yes, Nana, tell them.
Oh,
Tell them.
sijui itakuwaje.
Anyway, good luck kwa wanaenda kufanya surgery, lakini kama unafanya surgery kitu kama let's say boob reduction, that's big. Kweli mtu labda unaona maziwa yako makubwa sana unapunguza.
Hivyo.
Kuna vitu fulani vikubwa vikubwa kama vile Wema, she did not want to see herself like that, which is, hey, I support that.
Like that.
You have to see yourself happy.
Yes. Even Masha herself, though she was looking very sexy.
But I still stand with my dimples.
Hivi jamani.
Unajua au lips, kwa sababu she's African and she got big lips.
Lakini these things are natural.
Unajua? Yeah.
Why are you going to dig a hole in your own?
Yeah. The whole your Nana, let's move on.
It's okay.
I'm sorry. Anyway, next to King Kiba.
I'm sorry, Muna.
Jamani. I love that guy.
Jamani, ataniua.
Okay? I'm a big fan. Yani mimi, yani I'm like fanning out right now.
I'm the biggest fan.
King Kiba, you did it again.
Once again.
Yani
Makofi matatu ya nguvu.
you did it again, King Kiba.
Salute.
Let me start with the album cover. King Kiba ametoa The Only King. Okay? Okr. Do I need to say that again?
Skr skr.
The Only King.
Ha.
Okay? The Only King imetoka jana.
Jamani, hiyo cover.
Kulikuwa kuna party, listening party, tumeona mapicha na nini na nini, mambo yalikuwa ni moto.
Woo.
Okay?
Fire upon this.
Let's start talking about that cover. He got me. Okay?
Jamani, take notes.
Take notes.
Take notes.
In which sense? Ile cover ukiangalia tu, humjui sura, humjui jina, utajua yule ni Mwafrika.
Mwafrika. One time for my people.
Kwa hicho tu.
We gonna drink to you, baby.
One time for our people.
Huh?
Ile cover, nirudie tena, ukiangalia humjui Alikiba jina, humjui sura, you will know it's from Africa, and that's what we need to see.
He comes from here. That's what we wanna see, man.
Exactly.
Achana hii mambo mnajinyonga nyonga na macheni sita, mtakuja kufa eti.
Bruh.
Kwani mje mkang'oe shingo?
Macheni sister kama yote.
Alafu cheni zenyewe basi zingekuwa ni Tiffany and Company. Hatimaye lo and behold ni scraper chuma chuma. Ha, Kita Pro nakueleza hivi, scraper chuma chuma.
Mchina, Mchina. It's a screw. I use. Alafu unajua hii mambo ya cheni, labda tuwafunze kidogo, kwa sababu sisi tuko hapa kukuelimisha na kukupa some positive energy.
Please. Exactly. Na kukuburudisha tutakuburudisha vile vile.
Exactly. Cheni wa Marekani, hiyo culture yao ya kuvaa macheni makubwa na nini, imetokea kwamba Wamarekani, Black Americans, walichukuliwa Afrika kama watumwa, wakapelekwa Marekani.
Yeah. In chains.
Saa zote walikuwa wanafungwa in chains.
Mikono, miguu hivyo.
Sawa. Baada ya kuachiwa, wakachukua ile culture, wakavaa yale macheni ya dhahabu na nini kuonyesha empowering.
Hii cheni ulionifunga nayo, nitabeng nayo.
Sasa hivi inanipa, I'm making money out of chains you brought me here with.
Out of chains you brought me with huku kwetu, huku kwenu ulikonileta.
So wao kwao ni culture kwamba black people kuvaa yale madude is showing kwamba I'm from the gutter.
Now nime make it.
And I'm still here and I'm still gonna make it.
We Mwafrika mwenzangu, unataka kujiita Swahili Nation?
Chuma chuma hiyo vipi?
What are you standing for? Yani tumechoka. Tunakwambia ukweli kaka Diamond, punguza macheni, vaa shanga.
Zipumzishe hizo cheni.
Tuonyeshe Uafrika wako, zipumzishe kidogo.
Zipumzishe hizo cheni. Pumzisha hiyo cheni.
So kiukweli, yani mimi turudi kwenye Kiba. Tulikuwa tunamsifia King Kiba kwa sababu we were impressed of the whole album cover, it says African, and then tukarelate kwamba tumeona brother kaka amevaa macheni yani kama yote.
Oh, King. We were talking about King jamani. Yes. Yeah. Hata alifanya photoshoot fulani hivi, yuko kifua wazi.
Yeah.
Yuko zake tu na kofia. Ana kitu wowote shingoni.
Don't zaidi ya cheni. Don't get it twisted, we love you. We really support your yani wewe ni Impact Nation.
We ni mbades, ndio maana nikasema achani yale hiyo namba 1 yake, ila
We yes. Kwa kweli yeye ni Swahili Nation, lakini kumbuka basi kurudi kidogo nyumbani, wakilisha that in style too.
take it back.
Hawa ma stylist wako, sisi wenyewe we are stylist.
Yeah.
We've styled some people.
Imagine BET alivyoenda, watu walivyomkubali na ile nguo yake ya Kimasai.
No, watu walimsema, but international world walimkubali sana.
Kule kwao wali hivyo.
Sana. Yeah. Siku moja kaka, mimi nakupa hii, sawa? Toka umevaa jeans yako ya jeje ile sasa hivi si ma jeans bwanga Ehe.
Yamebuma. Afu ukivaa unapendeza kinoma.
Ehe. Piga jeans lako, maraba yako ya nguvu nini, vaa magrili yako kwenye meno na nini, piga cheni la Kiafrika moja tu.
Hivyo. One time.
Tell me the backlash, the backup utakayoipata kutoka hapo.
Angalia utakavyoripostiwa.
Kwa sababu we saying we're Swahili nation, let's be Swahilis basi.
Tuwaonyeshe basi. Eh?
Ndio mfano King Kiba ametoa album, yani cover tu inasema we are African. We are proud of that.
This guy is African. Haya, mtatuuliza nyie cha Kiafrika chenu kiko wapi? Sisi hapa shambala hizi zote za Kiafrika.
Yes, this is
Madini haya yote Afrika hizi hapa.
crystals. All these are African gems.
Hatuongei tu, vitendo na vyenyewe vipo.
People. Yeah, look at this baby.
We lead by example.
Yes, and this is African design. I've designed this myself.
Hii kwani hapa si Afrika hii Mrs. Lema, hii nini si Afrika?
Yes, I'm saying I'm representing all the time.
Yeah.
What I'm saying is tunajaribu kukaa kwenye fashion zao kama sasa hivi mambo ya sijui kuna trend inakuja kama pajama, pajama na shirts.
Always. Yeah.
That's what I'm wearing right now. But I've made this.
Kashona mwenyewe kwa mkono wake.
You know? Kwamba nimeona kitu sijui Prada sijui what. I'm like tafuta nani kijora, tafuta kitenge.
Hivyo.
Let's make it Kiafrika.
Hivyo. Pale nyuma yenyewe mngemuona Karo alivyo drip. Leo tu tumeamua kumweka nyuma ya pazia, afu kashona huyu mwenyewe.
Na ma animal print.
Kana African print, animal print ya hatari.
Yes. So tukisema sisi ni Swahili Nation ama tuna represent Africa, let's do it all the way. Let's try that.
Exactly.
Yeah.
Let's try that.
Yeah.
It'll be good for us.
Hey. So unaona hapa tuko lakini tunamwakilisha na baba.
Oh yeah. Benjamin Franklin.
Tunataka pesa.
Tunaita hela. Yaani ukitutafuta njoo na hela. Bila hela si hatuchukuliki bosi.
Yes. Kabisa. Anyway, that was it for today. Do una lingine la kuongeza labda?
Amna, ninachotaka tu kuwaambia ni kwamba subscribe hiyo channel, like, afu tuambie unataka kusikia nini. Sisi tunakupenda milele.
Ndio uliosikia leo, uliosikia leo.
Iko sawa. Au haiko sawa?
Comment.
Si iko sawa bosi?
Comment. Tuambie umependa nini, hujapenda nini.
Kana flow.
Tuko na bosi IKOSAWA hapo nyuma. A Town baby, thank you for watching.
Masai Blonde kwenye microphone.